Waonaje wewe kati ya hao watatu, ni yupi aliye jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Hilo ndio neno la siku hii ya leo. Tukae. Wiki hii tunaendelea na somo ambalo limeanza toka Jumapili, ambalo lina kichwa kinachosema wito wa kuwajali wengine katika Kristo. Kuanzia Jumapili tumeenda na kichwa hiki cha wito wa kuwajali wengine katika Kristo. Kichwa hiki kinatuambia unapokuwa ndani ya Kristo ni lazima uwajali wengine. Maana yake sisi tulio wa Kristo, kuwajali wengine ni sehemu ya maisha yetu kama Wakristo. Kwa hiyo ndio tafakari ya kichwa hiki kwamba kwa sababu tumekuwa Wakristo hatuwezi kukwepa kuwajali wengine. Nilikuwa napitia Injili hii ya Luka, na katika Injili tulizonazo karibu nne, kisa hiki nilichosoma cha Msamaria katika Injili ya Mathayo, Injili ya Marko, Luka, Yohana, kisa hiki cha Msamaria mwema, mtu aliyekiandika ni huyu Luka peke yake. Hizi injili zingine hazikuandika kisa hiki. Lakini tunaona injili zimezoea kuandika kwa lugha tofauti tofauti kisa kimoja, lakini hiki hakikuandikwa na hawa wengine. Lakini ukiangalia mtizamo wa uandishi wa Luka na maisha ya Luka, Luka alikuwa anamtizama zaidi upendo wa Yesu kwa watu wote. Ame highlight maelezo mengi yaliyoko kwenye Injili hii ya Luka yanaonyesha Yesu alivyokuwa na upendo kwa watu wote, kwa matajiri na kwa maskini. Ndio maana utakuta kuna visa vingi, maelezo mengi katika Injili ya Luka. Mojawapo ni ile la Msamaria aliyemhurumia mtu aliyekuwa ameumia. Kuna swala la mwanakondoo aliyepotea, yule mchungaji akaacha wanakondoo 99 akamfuata yule mmoja aliyepotea kwa ajili ya upendo. Kuna mtoto mpotevu aliyeasi kwa baba yake, lakini baadaye akarudi kuja kutubu kwa sababu ya upendo. Na kuna mambo mengine mpaka yale ya mtoza ushuru aliyeshushwa kwenye mti, Yesu akaenda kula naye nyumbani na watu wakashangaa na kulaje na mtoza ushuru, lakini dalili ya upendo wa Yesu kwa watu wote. Na ndio kichwa hiki cha wiki hii kinatuonyesha upendo wa Yesu ulivyo kwa watu wote. Lakini pia tunaona huu mfano Yesu aliyotoa hapa. Ukitangulia kule mbele, tunasoma kwamba kuna mwanasheria alikuwa amemuuliza Yesu kwamba nitauonaje ufalme wa mbinguni, nitaingiaje mbinguni? Na Yesu akamuuliza, useme Torati inasemaje juu ya hilo? Na akaja kwenye hili swali la pili kwamba ndugu yangu ni nani? Lakini nilikuwa namshangaa Yesu anavyoweza kuwafahamu watu, na niseme wanasheria wanisamehe, Yesu alivyoweza kuwafahamu wanasheria. Unajua mwanasheria mtaji wake mkubwa ni yale maneno unayozungumza. Ukipelekwa mahakamani akikuuliza una tatizo wakati wa maswali na majibu mbele ya hakimu, mwanasheria anakuuliza maisha yako, afya yako ni nzuri? Unamwambia afya yangu ni nzuri. Je, unapata usingizi vizuri usiku? Unamwambia nalala sana usiku. Sasa anakuambia kama unalala sana usiku, huyu unayesema ni mwizi ulimuona saa ngapi na umejuaje ni huyu? Hiyo ndiyo mambo ya wanasheria. Yale maneno unayomwambia ndio hayo anatumia Kukusulubu naye. Lakini nilifurahi hapa Yesu alipomuuliza mwanasheria alipomuuliza Yesu kwamba nitafanyaje niuone ufalme wa mbinguni, na ni kama alikuwa anamtega Yesu. Yesu akamuuliza akamwambia, Torati inasemaje? Mwanasheria ikabidi aseme mwenyewe, Torati inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na nguvu zako zote na akili zako zote. Akaeleza Torati inavyosema. Na pengine Yesu angesema hilo hilo kwamba Torati inatuambia mpende Bwana Mungu wako na moyo wako wote na nguvu zake zote. Yule mwanasheria angemwambia, sasa kama we ni Mungu, mbona husemi nipende mimi na nguvu zako zote na moyo wako wote? Nitakueleza tu Yesu alivyowafahamu watu na tabia zao. Kwa hiyo mwanasheria alipouliza lile la kwanza, Yesu akamwambia Torati inasemaje. Na hili la pili pia huyu mwanasheria alipomuuliza jirani yangu nani, Yesu vile vile akamuuliza kwani akamweleza sasa juu ya hiki kisa. Hatimaye anamuuliza, kati ya hawa watatu, matukio yote watatu, nani unafikiri alifanya la haki? Ndio mwanasheria akasema mwenyewe ni yule ambaye alimhurumia huyu aliyekuwa mhitaji. Kwa hiyo Yesu alifahamu watu wake na alijua jinsi ya kuzungumza nao na alifundisha kwa mifano kama mwalimu. Sasa tuingie kwenye somo hili la leo. Mimi nimeliona kama lina maeneo matatu makubwa. Eneo la kwanza, tuna huyu mtu ambaye ameshikwa na wanyang'anyi, amepigwa, wamemjeruhi, wamemsababishia vidonda, labda walichukua mali zake zote alizokuwa nazo, wakamwacha akaondoka. Sasa hilo ndio eneo la kwanza nilitaka tuliangalie, kwamba Yesu ametufundisha huu mfano kwamba kuna watu wanyang'anyi wanamshika binadamu, wanampiga, wanamtesa, wanamsababishia maisha yake yawe maisha ya uhitaji, kuhitaji msaada. Huyu aliyepigwa hakuwa ni mtu alikuwa anahitaji msaada, lakini kwa sababu ya mateso aliyopewa na watu wengine akawa kwenye kundi la wahitaji. Sasa tunajitafakari pia katika maisha yetu, kuna hawa waliokuja wanyang'anyi wakampiga. Sisi tunaweza kufikiri kwamba ni wanyang'anyi, walimpiga akaumia, wakamtesa, tukafikiri sisi tuko salama. Lakini pia katika maisha yetu ya kila siku, nafikiri kuna mara nyingine tunakuwa wanyang'anyi pia. Kuna watu ndani ya familia zetu wanateseka kwa ajili ya tabia zetu sisi. Kuna watu tunawaachia majeraha katika jamii kwa ajili ya aina ya maisha yetu tunayoishi. Kuna watu, kuna taasisi, watu ndani ya taasisi wanapata matatizo, wanapata majeraha ya moyo, wanabaki wahitaji kwa sababu ya namna tunavyoishi nao, namna tunavyotumia madaraka yetu dhidi yao. Ile ni hatuna tofauti na yule mnyang'anyi aliyemkuta huyu mtu ambaye alikuwa anaenda kwenye njia zake, wakamshika, wakampiga, wakamsababishia majeraha. Sasa sisi tujiulize, je, katika maisha yetu tunasababishia wenzetu majeraha? Katika familia, je, tunasababishia watoto majeraha? Je, tunasababishia wenzi wetu majeraha kwa namna tunavyoishi? Je, tunasababishia jirani zetu majeraha kwa namna tunavyoishi nao? Na hata katika maeneo yetu ya kazi tuangalie namna tunavyoishi, tusije tukajisababishia wenzetu wakaishi kwenye uhitaji kwa sababu ya majeraha tunayowapa, majeraha tunayowapa kwa sababu ya nafasi zetu za kazi, majeraha tunayowapa kwa sababu ya wajibu huu unaofanya. Labda wewe ndio unasimamia mambo ya pesa, unataka wenzako waumie. Kila mtu kwenye nafasi yake, ujiangalie usije ukasababishia wenzio majeraha wakawa wahitaji kama hawa wanyang'anyi Walivyosababishia huyu mtu aliyeumia, waliomuumiza akapata uhitaji. Jambo la pili ambalo nilitaka tuliangalia kwenye huu mfano, kuna wale ambao hawakumjali yule aliyeumia. Tunaambiwa alipita kuhani. Kuhani ni kiongozi wa dini, tungeweza kusema ni mchungaji, ni mwinjilisti, kiongozi wa dini. Alipita akakuta kuna mtu ana uhitaji, lakini kwa sababu alikuwa na mambo yake ameapa vipaumbele, akaona siwezi kujisumbua na huyu. Hali kadhalika alikuja Mlawi. Mlawi ni watumishi ndani ya kanisa pia, lakini kama sisi tulivyo watumishi wa diocese, lakini walipita wakamwacha pale, hawakumsaidia. Kwa hiyo unaona kwamba wale watu ambao tulifikiri, tunaofikiriwa sasa sisi ni watu wa Mungu, ni watumishi katika kanisa, ni watumishi wa diocese, kuna mtizamo ambao watu wanatuangalia kwamba pengine sisi ndio tungekuwa wa kwanza kutoa msaada, lakini tumejikuta tunaishi katika mazingira haya ya kutokujali wengine, kujali mambo yetu, ubinafsi wetu wenyewe. Lakini mara nyingine sio ubinafsi tu, hata unapokuta baya linatendeka ukaacha kulikemea, ile pia nalo ni kosa, kwa sababu umeshindwa kukemea kwa sababu ya woga. Umeshindwa kutoa uhitaji, msaada kwa yule mtu kumkemea ili abadilike kwa sababu ya woga. Lakini pia kuna maeneo mengine kama huyu alikuwa amelala chini, ana damu zake zinamtoka, unafikiri mimi na nilivyovaa na heshima yangu ni katibu mkuu wa diocese, nikikutwa nasafisha vidonda vya huyu heshima yangu itashuka. Tunashindwa kujishusha kimaisha ili tusaidie wengine, na tunaona hawa wote watumishi wa Mungu walipita na wakamwacha yule anateseka kwa sababu ya kujipenda, ubinafsi, woga wa kukemea, kupenda sifa na kuogopa kujishusha. Katika maisha yetu ya kila siku na hapa kazini, tuangalie jinsi ya kujishusha ili tuweze kuwa msaada kwa wengine. Tusiogope kujishusha, kwa sababu tunapokuwa kwenye Kristo, wajibu wa kusaidia wengine ni sehemu yetu ya Ukristo. Kwa hiyo kujishusha sio hakukufikishi mbinguni. Kujishusha kuna kusaidia pia uweze kuona ufalme wa Mungu. Sehemu ya mwisho ni ya huyu Msamaria sasa aliyekuja akamkuta yule aliyepigwa amelala chini. Tunaambiwa historia ya Wasamaria na Wayahudi ni watu ambao walikuwa hawapatani na kimsingi hawaivi pamoja, kwa sababu Wasamaria walikuwa wanaonekana kama watu mataifa, na maelezo niliyopata kutoka kwa wachungaji wanasema kuna Wayahudi ambao labda walipata watoto na watu wa nje ambao sio Wayahudi. Kwa hiyo wale watoto walijulikana kama mataifa. Kwa sio watu walikuwa wanaiva pamoja. Lakini hapa tunamwona Msamaria ambaye alijulikana kama taifa, yeye ndiye amekuja ametoa msaada kwa mtu aliyekuwa na uhitaji. Na hili ni jambo ambalo tunapata tujifunze kwamba huyu Msamaria kwanza wala hajui neno la Mungu pengine. Wayahudi ndio walikuwa wanashika sheria na amri za Mungu, lakini wote waliopita, yule mkuhani na Malawi ni Wayahudi na yule aliyeumia ni Myahudi mwenzao, lakini hawakuwa na muda wa kuhangaika naye. Lakini amekuja mtu ambaye hata neno la Mungu kwake liko kwa uhaba, lakini dhamira yake ya ndani imemgusa na kuona kwamba lazima atoe msaada kwa huyu. Kwa hiyo ndani mwake alikuwa na utu, alikuwa na upendo, alikuwa na kujali maisha ya wengine, amekuwa na huruma. Ni jambo ambalo inabidi tujifunze kwamba huu Kristo tunaovaa na kuonyesha sisi ni Wakristo na kuhubiri na kusema mambo mengi mbele ya watu, mara nyingine kwa namna ya maisha tunayoishi, huu Kristo wetu hautatufikisha tuone uzima wa milele.
Na ndio maana Mungu katika maeneo mengine alisema wale walio wa mwisho watakuwa wa mwanzo, na pengine wale wa mwanzo watakuwa wa mwisho. Kwa hiyo na sisi tujiangalie katika hali ya maisha yetu, tujitafakari, tujione kwamba tuna wajibu wa kusaidia wengine, kuna wajibu wa kuhurumia wengine, kuwa na moyo wa huruma katika maisha yetu. Na ukijitafakari ni watu wangapi wamekusaidia wewe hata huwajui. Unapokwenda hospitali mara nyingi unakutana na daktari wala humjui alizaliwa wapi, wala hujui kabila lake, lakini anahangaika na wewe mpaka unapata tiba, unapona. Tunapoenda kwenye mazingira mengine, kuna maeneo tunakwenda tunahudumiwa na watu ambao hatuwajui, lakini hiyo ndio neno la Mungu analosema kwamba kila aliye binadamu hapa duniani ni jirani yako. Kwa hiyo inabidi tuishi kama watu wa familia moja, kama watu wa jirani, na tusiwe na ubaguzi. Inasikitisha pia kwamba mpaka mara nyingine ndani ya kanisa tunakuwa na magomvi kwa sababu ya ubaguzi, mara nyingine kwa sababu ya ukabila, mara nyingine kwa sababu ya kutaka madaraka, mara nyingine hata kwa sababu ya rangi. Na hii inaleta ukakasi katika maisha ya kanisa. Kwa hiyo inabidi tujitafakari sisi binafsi, tujitafakari kama watumishi wa kanisa, na tumuombe Roho wa Mungu atusaidie tuweze kuelewa kwamba hapa duniani kila aliye mzaliwa wa Mungu ni jirani yako na ni ndugu yako. Ndio maana ule wimbo unaitwa ndugu yangu ni nani? Kila aliye wa Yesu ni ndugu yako, lakini wewe mtu wa Yesu, kila binadamu anahitaji uhitaji wa kusaidiwa na wewe. Kwa hiyo hayo ndiyo maneno ambayo nilifikiri tushirikiane asubuhi hii. Tuzidi kumwomba Mungu, ni jambo sana la kumwomba Mungu tuwezesha kuishi maisha haya, kwa sababu mara nyingine binadamu alivyozaliwa ni mtu binafsi kwa kiasi fulani. Hata watoto wadogo ukiwawekea kitu utakuta wananyang'anyana. Kuna uroho wa ubinafsi ndani ya binadamu na roho ya umimi ndani ya binadamu. Kwa hiyo inabidi tumuombe sana Mungu, na Mungu pia alitupa njia ya kutuwezesha kwa njia ya Roho Mtakatifu atuwezeshe tuweze kutambua kwamba kila binadamu tunayeishi naye ndiye ndugu yetu, na katika Ukristo ni lazima tuishi maisha ya kuwajali wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno la Mungu, tumwombe Mungu liendelee kukaa ndani yetu, liendelee kutawala maisha yetu ya kila siku. Hilo ndio neno la Bwana.